Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, kwenye ile site yetu ya Kinyerezi ambayo tuko nayo kila siku, na hii site bwana ni miongoni mwa site ambazo hazisimami. Yaani kila inapofika step inafuata step nyingine. Sasa leo kuna kitu ambacho, kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza nitaenda kule ambapo tulisema tunajenga mnara wa tanki, lakini pia kitu ambacho kinafanyika leo ni zoezi zima la kuweza kupaka rangi hizi grill, yani kuweka zile rangi za finishing yake, kwa sababu mwanzo kulikuwa kuna rangi hii hapa ambayo ni red oxide. Umeona ile pale ilikuwa ni rangi ya red oxide. Kwa sasa hivi tunayapiga msasa yale madirisha na kuweza kupaka rangi hii ni grey. Umeona bwana, ni grey fulani ambayo kama ina off white ndani yake. Umeona bwana. Kwa nini nimeweka grey? Na kuna kielimu hapa ambacho napenda sana niwape wadau wangu, haswa mkifika kwenye swala zima la finishing. Hizi nyumba kwa mfano hapa ningeweka grill, ningepaka rangi nyeusi kutokana na design ambayo naenda kuifanya kwenye zoezi zima la rangi ya hii nyumba, kwa sababu skimming tushamaliza, isinge mechi vizuri. Na walio wengi mtakuwa mashahidi na mimi, rangi ya grey ni rangi ambayo haichagui color. Yaani grey inakuwa inaingia kwenye combination yoyote. Kwa hiyo nimechoice kupaka rangi ya grey kwenye magrill kama ambavyo unavyoiona. Target yangu ni kwamba baadaye nitakapokuja kufanya huku installation ya rangi isije ikakataa. Umeona bwana eh? Kwa hiyo rangi nimeweka grey. Na unaweza ukajiuliza kwa nini kwenye haya malembo sijafanya skimming. Haya malembo hayafanywagi skimming. Huu urembo unapigwaga tu msasa alafu unapigwa rangi moja kwa moja kwa sababu wenyewe upo smooth. Yaani ukiutizama wenyewe upo smooth. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni kupiga tu msasa alafu rangi yake inakuja tu direct. Nadhani mpaka hapo mmenielewa. Kwa hiyo nyumba yetu, muonekano wetu kwa sasa hivi baada ya kumaliza zoezi zima la skimming na hiki kinachoendelea kwenye swala zima la kupaka rangi kwenye hizi grill ambayo ni rangi ya grey, niko hapo. Kesho kuna jambo nitafanya hapa kwenye hizi ngazi. Kuna kitu kitafanyika hapa kwenye ngazi hizi hapa. Nataka watu wajifunze swala zima la kujenga nyumba bora na kujenga nyumba yenye finishing kali. Kwa sababu kwa wale wanaonifuatilia, hizi nyumba kwanza zina ubora kwenye swala zima la kuzijenga kuanzia kwenye foundation, lakini pia nataka niwaonyeshe watu ni namna gani ambavyo unaweza kuipodoa nyumba. Kwa sisi nyumba yetu mpaka sasa hivi tushaifanyia skimming. Umeona bwana, lakini kuna mambo ambayo nitayafanya kwenye hii nyumba isee. Naomba tu subscribe ili uweze kujifunza vitu mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi, lakini pia na decoration kwa ujumla. Sasa tukitoka hapo, kuna hiki ambacho nimesema tutakifanya ambacho kimesitisha zoezi la kuweza kusafisha. Ile eneo ni chafu sana. Kwa stage ambayo tumefikia, kimsingi ni kwamba itakiwa ile eneo leo lishafanywa usafi, lakini tumeshindwa kufanya usafi kwa sababu ya hiki ambacho tumekimaliza kwa sasa hivi, ambacho bado kufunga tu mkanda wake. Hiki ni ile ya ile nini stand ya kuhifadhia maji, yani ile juu kuna kuja kukaa tanki. Sasa tungesema tujenge, tungesema tusafishe eneo na tuweke kifusi, mwisho wa siku tungechimba. Umeona bwana? Kwa hiyo tungekuwa tunafanya kazi ambayo yani alafu unakuja tena kurudia tena. Kwa hiyo tumeona tukibutue moja kwa moja, na hii stage unaiona ni stage ya msingi. Kwa hiyo mwisho wa siku tutafunga mkanda, tutajaza kifusi, afu tutakuja mawe, tutapiga zege hapa, afu tunawapotezea. Umeona bwana eh? Tukishapapotezea hapa, mwisho wa siku tunakuja tena kukipandisha juu. Kikipanda juu mambo yanakuwa bie. Huko juu ndo tunaweza kuweka sasa chochote kitu. Lakini kwa hapa sasa hivi tulipofikia, maana yake tunaacha hivi hivi. Na kitu kingine ambacho pia ni cha msingi ni kwamba unachotakiwa kunoti, tulivyoanza kujenga hichi kidude tumejenga kwa mfumo wa ghorofa. Yaani huko chini kuna foundation ya kutosha, huko chini kuna mabezi ya kutosha. Umeona bwana, tofali ambazo tumetumia ni tofali za inchi 6 ambazo unaona upana wake. Ni tofali moja strong sana. Lengo na dhumuni kwa sababu zinakuja kubeba mzigo juu ili tusije baadaye tukapata shida ama ikatokea madhara yoyote. Lakini kimsingi ni kwamba kwa sasa hivi nyumba yetu imeshakamilika. Mnara wetu wa tanki ambao ni huu hapa kwenye level ya msingi tushamaliza, bado kufunga mkanda. Kifusi kitakachokuja kujazwa hapa ndicho kifusi ambacho kitakachoingia pia na humu, lakini japokuwa humu kwa juu tutaweka mawe kwa sababu tunakuja kumwaga zege. Nadhani mpaka hapo mmenipata wadau wangu. Zoezi la kuendelea kupaka rangi kwenye hizi grill linaendelea, na kwa wadau ambao wananifuatilia kila siku, Wao wanaelewa tulipotoka, lakini kwa mdau ambaye leo ndio kwa mara yako ya kwanza kunifuatilia kwenye YouTube channel yangu kuhusiana na hizi nyumba, unaweza kusubscribe. Lengo na zumuni uwe unapata update za mara kwa mara. Muona bwana, lengo ni kujifunza, kusanuana kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Usiingie kwenye ujenzi ikiwa uko empty. Hii ya huku tushamalizana nayo, bado kupiga bati, bado kuendelea na finishing nyingine, lakini kwa sasa hivi tumebezi huku. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.